Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi malikil mulki mujril fulk musakhkhirir riyahi faliqil isbahi dayanid dini rabbil alamin. Walhamdulillahi ala hilmihi ba'da ilmihi walhamdulillahi ala afuwihi ba'da qudratihi walhamdulillahi ala tuli anatihi fi ghadabihi wa huwa qadirun ala ma yurid. Walhamdulillahi khaliqil khalq basitir rizqi faliqil isbahi dhil jalali wal ikram wal fadli wal in'am alladhi ba'uda fala yura wa qaruba fashahida an-najwa tabaraka wa ta'ala. Walhamdulillahi alladhi laysa lahu munazi'un yu'adiluhu wala shabihun yushakiluhu wala dhahirun yu'adiduhu qahara bi'izzatihi al-a'izza wa tawadha'a li'azamatihi al-'uzama fabalagha biqudratihi ma yasha. Walhamdulillah walhamdulillahi alladhi yujibuni hina unadihi wa yastur alayya kulla awratin wa ana a'sihi wa yu'azzimu ni'mata alayya fala ujazihi fakam min mawhibatin hani'atin qad a'tani wa 'azimatin makhufatin qad kafani wa bahjatin muniqatin qad arani fa uthni alayhi hamida wa adhkuruhu musabbiha walhamdulillahi alladhi la yuhtaku hijabuhu wa la yughlaqu babuhu wa la yuraddu sa'iluhu wa la yukhayyabu amiluhu. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika khutba yangu iliyotangulia katika Ijumaa iliyopita nilizungumza kuhusu misingi ya al-Imam al-Hussein alayhi afdalus salatu wassalam katika vita vya Karbala, lakini na misingi ya Yazid bin Muawiya kupambana na al-Imam al-Hussein. Na katika khutba yangu ya leo itakuwa ni mwendelezo wa pale nilipokomea. Napo hapa tutazungumza nadharia mbili. Nadharia ya kwanza ni nadharia ya ile nadharia inayopatikana katika nyumba ya utume, ambayo ni nadharia aliyokuwa kwayo al-Imam al-Hussein, al-Imam al-Hasan, Ali bin Abi Talib, waliopewa nadharia ile wakakuwa na nadharia ile kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha nadharia ya pili ni nadharia ya Yazid bin Muawiya, ambayo nadharia ile ameipata ni malezi ya kutoka kwa Muawiya bin Abi Sufyani ambaye ni baba yake, lakini vile vile baba yake Abu Muawiya bin Abi Sufyani kwa malezi aliyopata kwa Abu Sufyani. Kwa hiyo tukapata nadharia mbili katika ulimwengu wa Kiislamu. Nadharia zote mbili ni nadharia za kutizama uongozi katika umma wa Kiislamu. Kwa hiyo uongozi katika umma wa Kiislamu, nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wautizama vipi uongozi katika umma wa Kiislamu? Lakini Yazid bin Muawiya na koo ya Bani Umayya Kutoka kwa Yazid bin Muawiya kuelekea kwa Muawiya bin Abu Sufyani mpaka kufikia kwa Abu Sufyani. Je, mtizamo wao ni upi kuhusu uongozi katika umma wa Kiislamu? Na hili litatupa sababu ya kujua ni kwa nini Al-Imamu Al-Hasan, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Yazid bin Muawiya ambaye hakuwa sahaba wa Bwana Mtume wala hakuwa Yazid bin Muawiya isipokuwa alikuwa ni mtu muovu, vipi alipata nafasi ya kupambana na Al-Imamu Al-Hussein? Na ni vipi jamii ikaikhtilafiana katika vita vile vya Yazid bin Muawiya kupigana na al-Imamu al-Hussein? Kwa sababu pana mitizamo hata katika baadhi ya Waislamu kwamba Yazid ni khalifa wa Waislamu kama ambavyo al-Imamu al-Hasan ni, kama ambavyo al-Imamu al-Hussein ni khalifa wa Waislamu. Sasa tatizo ni nini? Tatizo huanza kwenye nadharia mbili, kwamba nadharia ya al-Imamu al-Hussein ilikuwaje na nadharia ya Yazid bin Muawiya ilikuwaje. Ndugu zangu, nikianza na nadharia ya Muawiya, ya Yazid bin Muawiya, ambayo ni nadharia ambayo ilibebwa na Muawiya bin Abi Sufyan. Ndio maana Muawiya bin Abi Sufyan alipambana na al-Imamu Ali, alipambana na al-Imamu al-Hasan kwa sababu ya ile nadharia aliyokuwa nayo. Nadharia yenyewe ni hipi? Kanuni ya aliyolelewa kwayo Muawiya bin Abi Sufyani na Abu Sufyani na akalelewa Yazid bin Muawiya ni kanuni ya kwamba laiba banu Hashimi bil mulki la khabarun jaa wala wahyun nazala, kwamba Banu Hashim ambao ni kuanzia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tizama, Bani Umayya hawazungumzi nadharia yao kumuhusu al-Imamu al-Hussein peke yake, wala Bani Umayya hawazungumzi nadharia yao kuhusu uongozi wa Kiislamu katika namna ya kukabiliana na Ali peke yake. Wao nadharia yao yaanzia kwa Bani Hashim, na kuanzia kwa Bani Hashim ni kuanzia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na niliashiria namna Uislamu wa Abu Sufyani, namna alivyoslimu na namna alivyoutafsiri ule uongozi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni ufalme. Sasa nadharia ya Kibani Umayya inatuambia laiba Banu Hashimi bil mulki, kwamba Bani Hashim wamechezea ufalme. Yani kuanzia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ule alokuwa nao haukuwa utume ule ulikuwa ni ufalme tu ambao ulipaswa kugombewa. Kwa hiyo Muawiya alipokuja kupambana na Ali bin Abi Talib, wagombea ufalme, si wagombea uongozi wa soko, sio ni uongozi wa Mwenyezi Mungu. Muawiya itakidi uongozi wa Ali bin Abi Talib, hakuwa mwenye kuitakidi ni uongozi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu, bali aitakidi ule ni ufalme. Kwa kuwa ni ufalme, ufalme kila mtu hupata kwa mabavu yake, namna atakavyoweza, namna atakavyopigania. Na tukataja katika vitabu vya Ahlus Sunna katika vita vilivyopiganwa kati ya Ali na Muawiya kwamba Muawiya alikuwa katika makosa. Vitabu vya Ahlus Sunna sema Muawiya alikuwa katika makosa. Kwa nini? Kwa sababu Muawiya alitakiwa awe katika taa ya Ali bin Abi Talib, alitakiwa kumtia Ali bin Abi Talib. Wakadhalika ukija katika uongozi, vita vilivyopigwa kati ya Yazid bin Muawiya na al-Imam al-Hussein, ni makosa kwamba Yazid bin Muawiya alikuwa awe katika taa ya nani? Ya al-Imam al-Hussein. Lakini ilikuwa Muawiya hawezi kuwa katika taa ya al-Imam Ali hata kama sheria inamlazimu hivyo. Na wala Yazid bin Muawiya hakutaka kuwa katika sheria ya nani? Kati chini ya sheria ya al-Imam al-Hussein. Kwa nini? Hata kama sheria inamlazimu hivyo. Kwa sababu mtizamo aliyokulia nao na fikra aliyokulia nao kwamba hakuna utume isipokuwa pale ni ufalme tu peke yake. Sasa ndipo wakasema laiba Banu Hashimi bilmulki, wamecheza Bani Hashimu na ufalme. La khabarun jaa, hakuna habari ya utume iliyokuja, wala habari ya uongozi baada ya bwana mtume, wala wahyun nazala, wala hakuna wahyi ulioteremka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uhusuo kwamba Muhammad ni mtume. Kwa ule ni ufalme tu. Hiyo ni nadharia ya nani? Ya Bani Umayya.
Lakini nadharia ya al-Imamu al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, ambayo ni nadharia ya nyumba ya Bwana Mtume, ambayo ni nadharia ya Uislamu, ambayo ni nadharia ya Qur'ani, ambayo ni nadharia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni ile nadharia aliyomjibu Yazid bin Muawiya akimwambia bina fataha Allahu wa bina khatama. Kuhusu uongozi wa umma wa Kiislamu, Al-Imamu al-Hussein anamjibu Yazid, anamwambia kuhusu uongozi wa umma wa Kiislamu, bina fataha Allahu, Mwenyezi Mungu ameufungua uongozi huo kwetu sisi, wa bina khatama, na kwetu sisi ameufunga uongozi wa umma wa Kiislamu. Ndugu zangu, maneno ya al-Imamu al-Hussein yana mashiko makubwa katika Qur'an. Ukitizama Mwenyezi Mungu alipozungumza katika Suratul Baqara kama alivyosema, bismillahir rahmanir rahim, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwenyezi Mungu aliposema tunataka kuweka kiongozi juu ya ardhi, kiongozi juu ya ardhi, malaika Mwenyezi Mungu akamwambia, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wataka kuweka kiongozi juu ya ardhi, mtu ambaye atakafanya ufisadi na atamwaga damu juu ya ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha malaika wakamwambia, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak, sisi tunakusabiha sisi Mwenyezi Mungu muda wote na tunakutukuza muda wote. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua msiyojua. Yani maana mimi siwezi nikamweka kiongozi kama nikamfanya mtu kama Abu Lahabi awe kiongozi katika ardhi, wala siwezi kumfanya mtu kama Muawiya awe ni kiongozi katika ardhi, wala siwezi kumfanya mtu kama Yazidi awe ni kiongozi juu ya ardhi. Siwezi kumfanya mtu kama Yazidi mbele ya al-Imam al-Hussein awe kiongozi wa umma. Siwezi kumfanya mtu kama Muawiya awe kiongozi wa umma mbele ya Ali bin Abi Talib. Ndipo pale ulipofunguliwa uongozi huu una uzito wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa Nabillahi Ibrahimu unabii peke yake, Nabillahi Ibrahim hakumuomba Mwenyezi Mungu kwa jambo lingine lolote. Full stop. Alipewa utume akawa ni mtume tu, na alirizika kuwa ni mtume, lakini hakumuomba Mwenyezi Mungu jambo lingine lolote isipokuwa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumpa mitihani akashinda katika mitihani ile Nabillahi Ibrahim, Mwenyezi Mungu akamtunuku baada ya kufaulu katika mitihani. Labda nikufahamisheni mmoja wa mtihani. Nabillahi Ibrahim alipata tabu sana hata kumjua Mola wake, kujua Mungu ni nani ili nimwabudu. Nabillahi Ibrahim alipata tabu sana. Mfano, Nabillahi Ibrahim ilikuwa anafikiria nani wa kuabudu, nani aabudiwe katika vilivyomo ardhini. Alikuwa mtafuta. Tizama mitihani aliyopita Nabillahi Ibrahim, anatakiwa amtafute Mola wa kuabudiwa. Nabillahi Ibrahim siku moja, falamma janna alayhi al-lailu raa kawkaban, ilipoingia usiku, giza lilipoingia, giza lilipotanda, Nabillahi Ibrahim akaona nyota. Alipoona nyota, qala hadha rabbi, akasema huyu ndo Mola wangu. Anatafuta Mungu wa kumwabudu kwa haki. Tizama mitihani aliyopitia Nabillahi Ibrahim, anatafuta Mungu wa kumwabudu kwa haki. Jambo la kwanza, usiku uliingia. Ulipoingia akaona nini? Nyota. Alipoona zile nyota akasema, hizi nyota hizi zitakuwa ni Mungu. Tena akanena akasema, hizi nyota ni Mungu wangu. Falamma afala qala la uhibbul afilin. Nyota zilipotoweka, manake giza kutoweka na nyota zilipotoweka, basi akasema, huyu hawezi kuwa Mungu, Mungu hawezi kuja na kuondoka. Kwa hiyo akaona sicho kinachofaa kuabudiwa. Kisha akaendelea Nabillahi Ibrahim, falamma raa alqamara bazighan, alipoona mwezi unaangaza, qala hadha rabbi, akasema huyu ndo Mola wangu. Alipoona mwezi, falamma afala, mwezi ulipotoweka, Nabillahi Ibrahim qala, akasema la in lam yahdini rabbi la akunanna min alqaumi dhalin, kama asiponiongoa Mola wangu, asiponiongoa Mola wangu, hakika mimi nitakuwa katika kaumu waliopotea, nitakuwa katika watu waliopotea. Kwa nini? Kwa sababu mwezi ulitoweka, akasema huyo hawezi kuwa ni Mwenyezi Mungu. Falamma raa shamsa bazigha, alipoona jua limechomoza, qala hadha rabbi hadha akbaru, akasema alipoona lile jua akasema huyu ni Mungu wangu na huyu ndo Mungu wangu mkubwa. Falamma afalat, lilipotoweka pia jua, qala, akasema ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun, enyi watu mimi mbali na vile mnavyovishirikisha. Kwa hiyo utamuona Nabillahi Ibrahim alipitia katika mitihani mitihani mpaka ikawa anatafuta Mola wa haki wa kuabudiwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa mitihani Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Ibrahim akafaulu, basi Mwenyezi Mungu akamtunuku. Qala, akamwambia inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya wewe kuwa ni kiongozi wa watu. Alipopewa utume hakuomba chochote, lakini alipofanywa kiongozi Nabillahi Ibrahim alipoambiwa inni ja'iluka linnasi imama, mimi nimekufanya kuwa kiongozi wa watu, qala wa min dhurriyati, ilo la kunifanya mimi kiongozi wa watu, ewe Mwenyezi Mungu liweke katika kizazi changu. Qala la yanalu ahdi ya dhalimin, ahadi yangu haitowafikia madhalim. Ikawa ni maombi ya Nabillahi Ibrahim katika kizazi chake Nabillahi Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe viongozi wa kuongoza umma, viongozi hao watokane na kizazi cha Nabillahi Ibrahim. Ndipo pale utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenukuu maombi na dua za Nabillahi Ibrahim, alikuwa akisema rabbana wab'athu fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakihim innaka antal azizul hakim. Ilikuwa ni dua na Nabillahi Ibrahim asema rabbana wab'athu fihim rasula, ewe Mwenyezi Mungu peleka katika kizazi changu mtume, minhum yatlu alaihim ayatik, ili apate kuwasomea watu aya zako, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na mtume huyo utakayemtoa katika kizazi changu awafundishe watu kitabu na hikma, wa yuzakihim, na watakase, innaka antal azizul hakim. Ilikuwa ni dua na Nabillahi Ibrahim. Alipokuja mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume Muhammad akasema ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni yule niliokuja kwa maombi ya baba yangu Ibrahim, wa bushira Isa, na niliyekuja kwa kubashiriwa na Isa alayhi salam. Kwa hiyo ndugu zangu, tulizungumza sasa, ukimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam umeona palipofunguliwa utume. Ndio maneno ya al-Imam al-Hussein, bina fataha Allahu wa bina khatama. Kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua uongozi wa umma wa Kiislamu. Ndio maana Bwana Mtume akasema ana da'watu abi Ibrahim, mimi nimekuja kwa dua ya baba yangu Ibrahim wa bushra Isa, lakini nimekuja kwa kubashiriwa na Nabillahi Isa. Hapo ndio uongozi wa umma wa Kiislamu ulipofunguliwa. Lakini uongozi wa umma wa Kiislamu vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hadithi tulioizungumza katika masiku yaliyotangulia, tulizungumza hadithu thaqalain, hadithi ya vizito viwili, ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwaambia umma wake, inni tarikum fikum thaqalaini, mimi nimekuachieni vizito viwili. Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume akabainisha akasema, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Tena Bwana Mtume akatilia mkazo akasema, walan yaftariqa, havitotofautiana viwili hivyo mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo umma wa Kiislamu ukawa, ili umma wa Kiislamu ubaki kuwa salama, umeachiwa viongozi wawili baada ya Bwana Mtume.
Kama ambavyo Bwana Mtume alivyokuwa hai, uongozi wa Kiislamu ulikuwa unaongozwa na vitu viwili, ilikuwa ukiongozwa na Qur'an, kisha uongozi wa umma wa Kiislamu ukiongozwa na Qur'an, ukiongozwa Qur'ani na Mtume. Kisha baadaye Bwana Mtume anasema ili tusipotee lazima tukamatane na Qur'ani na kizazi chake, watu wa nyumba yake ndio wanaongoza Uislamu. Ndio maana siku moja katika mazungumzo mazuri, sahaba mmoja ambaye ni Zaid bin Arqam aliendewa huyu sahaba Zuhair, yeye anasema hadathana Ismail bin Ibrahima, kwamba ametuhadithia Hussein bin Ibrahim. Kisha ikaenda hadathana Abu Hayyan, ametuhadithia Abu Hayyan. Kisha wa Husain bin Sabara, na Husain bin Sabara, wa Umar bin Muslim, na Umar bin Muslim, kwamba wao walienda sema intalaqna ila Zaid bin Arqam. Nani asema intalaqtu ana wa Husain bin Sabara ila Zaid bin Arqam, tulienda kwa Zaid bin Arqam. Qala lahu Husain, tulipofika kwa huyu sahaba ambaye anaitwa Zaid bin Arqam, tunataka kujua, tukumbushane kwamba uongozi wa Kiislamu umefunguliwa kwa Bwana Mtume, lakini uongozi wa Kiislamu ulifungwa kwa Bwana Mtume, sio kama asemavyo Yazid bin Muawiya, wala sio kama ilivyo katika fikra ya Muawiya. Huyu sahaba Zaid bin Arqam, walipofika wale masahaba wanasema, afwan, walipofika wale wakina Hussein kwa sahaba huyu Zaid bin Arqam, wakasema falamma jalasna ilayh, tulipokaa, qala lahu Hussein, Hussein akamwambia Zaid bin Arqam, kwa sababu hawa sio masahaba, lakini wamebahatika kumkuta huyu sahaba Zaid bin Arqam. Wakina Hussein sio masahaba, wakina Hussein sio masahaba, wamebahatika kumkuta huyu Zaid bin Arqam. Ikawaje? Wakamwambia maneno yafuatayo. Wakamwambia Husain akasema, laqad laqaita ya Zaidu khairan kathira, ewe Zaid umepata khairi nyingi sana. Ewe Zaid umepata khairi nyingi. Nzipi? Akamwambia raaita Rasulallah, kwanza umemwona Mtume. Wasami'ta haditha, jambo la pili umesikia hadithi za Bwana Mtume. Waghazauta maahu, jambo la tatu umeingia vita na Bwana Mtume, umeshiriki katika vita. Wasallaita khalfahu, jambo la nne umebahatika kuswali nyuma ya Bwana Mtume. Laqad laqaita ya Zaidu khairan kathira, hakika wewe Zaidi umepata khairi nyingi. Sasa hawa wasiokuwa masahaba wakamuomba Zaid bin Arqam aliyepata fadhila zote hizi, aliyepata ubora wote huu, wakamwambia hadithuna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillah, tuhadithie ewe Zaid chochote ulichokipata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid bin Arqam akawaambia wale masahaba, ya ibna akhi, akamwambia Hussein, ewe mtoto wa ndugu yangu, wallahi laqad kabirat sinni, hakika umri wangu umekuwa ni mkubwa mno, yani umri wangu umeenda. Waqaduma ahadi, na muda umeenda sasa mimi nao, yani umri na muda umekwenda sasa. Wanasitu ba'dha alladhi kuntu a'i min rasulillah, imepelekea mpaka nimesahau baadhi ya vitu nilivyokuwa ninavifahamu kwa kuvisikia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fama haddathtukum, nitakacho kusimulieni mimi Zaid bin Arqam, faqbalu, basi kipokeni. Wama la, na ambacho sitakusimulieni mimi sahaba Zaid bin Arqam, fala tukallifunihi, basi msinikalifishe. Thumma qala, kisha Zaid bin Arqam akasema, qama Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina khatiba, kwamba Bwana Mtume siku moja alisimama akituhutubia bimai yud'a Khumma, sehemu inayoitwa Khum, baina Makkata wal Madina, ni njia ambayo yenye kugawanya baina ya watu wanaenda Makka na watu wanaenda Madina. Fahamidallah, Bwana Mtume akamshukuru Mwenyezi Mungu, wa athna alayhi, na akamsifu Mwenyezi Mungu, wa waadha wa dhakara, akatoa mawaidha sana Bwana Mtume na akakumbusha yanayotakiwa kukumbushwa. Thumma qala, kisha Bwana Mtume akasema, amma ba'du, amma baada ya hayo yote yalokwisha kutangulieni, ala Ayuha nnasu, enyi watu, fa innama ana basharun, hakika mimi ni mtu na nyinyi masahaba mwajua mimi ni mtu. Yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujiba, ni hivi punde nitapata wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nikipata wito huo basi hakuna budi isipokuwa ni kuuitika. Wa ana tarikum fikum thaqalain, na mimi nakukumbusheni nyinyi masahaba zangu, nimekuachieni vizito viwili. Awaluhuma kitabullahi, cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, fihi alhuda wan nur, hakika ndani yake kuna uongofu na kuna mwangaza ndani yake. Fakhudhu bikitabillah, basi chukueni kitabu cha Mwenyezi Mungu, wastamsiku bih, na kamateni nacho. Fahatha ala kitabillah, kisha Bwana Mtume akahimiza sana katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, waraghaba fihi, na akapendezeshea watu, akawapendezeshea kile kitabu cha Mwenyezi Mungu. Thumma qala, kisha akasema, wa ahlu baiti udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti, udhakkirukumullah fi ahli baiti. Kisha Bwana Mtume akasema, na nimekuachieni watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu. Akalihimiza hilo mara tatu. Saha huyu Hussein akamwambia Zaid bin Arqam ambaye ni sahaba Bwana Mtume, akamwambia Zaid bin Arqam, wa man ahlu baitihi, na ni wakina nani watu wa nyumba yake? Mafunzo ya Bani Umayya yalipokuja katika usia huu, ukisema tu ahlul baiti ni Aliyun na Hasani na Hussein, ukisema na Bibi Fatima, ukasema ahlul kisa ndio ahlul baiti, maana yake utakuwa umezuia utawala kugombewa. Bani Umayya wakatengeneza siasa kwamba ahlul baiti ni wanawake, bali sio wanawake tu, ahlul baiti na wake za Mtume, ambayo madhhabi ya ahlul baiti leo ukija mtu atakwambia ahlul baiti mashia au Shia hawataki kuwa wake za Mtume kuwa katika ahlul baiti wa Mtume. Waweza vipi kukataa kwamba familia ya Bwana Mtume, wake za Bwana Mtume sio katika sio ahlul baiti wa Mtume, ni ahlul baiti wa Mtume? Lakini wakusudi wao ahlul baiti hawa ambao Bwana Mtume amewaachia umma wa Kiislamu ni wale wapatikanao katika Suratul Ahzab aya 33, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa nini? Kwa sababu ukisema ahlul baiti ni hawa, utakuwa umemzuia Muawiya kugombea uongozi baada ya Uislamu. Utakuwa umemzuia Yazidi ule mtizamo wa uongozi katika Uislamu sawa sawa na ufalme. Utakuwa umeiangusha nadharia ya Abu Sufyan kwamba hata utume yawezekana ni ufalme. Sasa kwa Ahlul Bait nadharia hii haipo, lakini nadharia hii iko kwa Waislamu wengine. Ndio maana ikawepo kwamba yawezekana ikawa kiongozi wa umma wa Kiislamu asitokane na hawa, pamoja na kuachiwa hawa ni vizito viwili, yani uachiwe Qur'ani na kizazi cha Bwana Mtume, lakini bado ukaona ya kwamba haiwezekani hawa tu kuwa kiongozi, yawezekana viongozi, yawezekana na wengine. Kwa nini na wengine? Kwa sababu pana nadharia ile ya Abu Sufyan, pana mtizamo ule wa Bani Umayya, pana knowledge ile ya Bani Umayya, hata kama knowledge hiyo yaendana kinyume na usia huu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa wakamuuliza, ndio maana Bani Umayya katika kupotosha wakasema Ahlul Baiti wanawake za Mtume, katika kauli ya kwanza. Kauli ya pili, Ahlul Baiti ni wa ukweli kizazi cha Bwana Mtume Hasan, Hussein, Ali na Bibi Fatma, lakini na wake za Bwana Mtume. Kauli ya tatu, Ahlul Baiti la ni hao tu wenyewe Ahlul Baiti, Aliyu, Hasan, Hussein, Fatima, wote hao na Bwana Mtume watano, hao ndo Ahlul Baiti. Na nilishawahi kutafsiri aya hile kwa hadithi mbalimbali kwamba ikionyeshwa kusudi wao ni Ahlul Bait. Sasa Zaid bin Arqam aulizwa na wale wasiokuwa masahaba, akaulizwa wa mana ahlu baitihi, Je, Ahlul Bait tulioachiwa hapo ni wakina nani katika vizito viwili? Ahlul Bait wakusudiwao hapo ni wakina nani? Zaidu ya Zaidu alaysa nisauhu min ahli baitihi, je, wake zake sio katika watu wa nyumba yake? Wake zake sio katika ahlul baiti kama tunavyomezwa tulivyomezeshwa? Zaid bin Arqam akajibu akasema nisauhu min ahli baitihi, kweli wake za Bwana Mtume ni katika ahli baiti wake, kilugha istidrak, ili usifahamu ma laysa almaqsud, usifahamu kisichokusudiwa, akakuwai, usije ukafahamu kile kisichokusudiwa ukajua wake zake. Akakuwai akasema walakin ahlu baitihi, isipokuwa ahlu baiti wake wakusudi wao, man hurima sadaqata baada, ni wale walioharamishwa sadaka. Kama Bwana Mtume alikuwa na mke Bibi Aisha, laiti akampa talaka Bibi Aisha akarudi kwa baba yake Abubakar, Bibi Aisha atakula sadaka au hali? Bibi Aisha atakula sadaka. Ala sabili mithal, Hafsa, kama Bwana Mtume angalimpa talaka Bibi Hafsa angerudi nyumbani kwa Umar bin Khattab, angekula nini? Angekula sadaka. Lakini Ali bin Abu Talib, lakini kuanzia Ali bin Abu Talib njoo kwa Bibi Fatima, Bibi Fatima atakula sadaka? Hawezi kula sadaka. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha Bwana Mtume kilichoharamishiwa sadaka. Hassan hawezi kula sadaka kwa sababu kizazi cha Bwana Mtume kilichoharamishiwa sadaka. Hussein hawezi kula sadaka kwa sababu kizazi cha Bwana Mtume kilichoharamishiwa sadaka. Kwa hiyo utaona kwamba nadharia ya Bani Umayya ilikuwa ni nadharia ya kutoa mafunzo ili kufisha mafunzo ya Uislamu na kusimamisha nadharia yao ambayo ni laiba Banu Hashimi bilmulki, Bani Hashimu wanachezea ufalme. La khabarun jaa, hakuna habari iliyokuja kwamba pana utume, wala wahayun nazala, wala hakuna wahyi ulioteremka kuhusu Bwana Mtume kwa kiongozi, wala kuhusu uongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ali bin Abi Talib, uongozi ulihitimishwa pale. Nilizungumza hapa kidogo, pana nukta ya muhimu tufahamiane kidogo hapa. Mazungumzo ya nukta hii nitaitoa katika Bukhari. Nukta hii nitaitoa katika Bukhari. Nukta hii katika Bukhari ni nukta ifuatayo. Al-Imamu Al-Hussein amesema bina fataha Allahu, tukaona kweli Bwana Mtume alipokuja akatuambia ana da'watu abi Ibrahim wa bushra Isa, kweli utume umefunguliwa. Lakini uongozi huo huo ukafungwa. Sasa hapa kilichopo kule kwa Nabiullahi Ibrahimu, tuelewane hapa, kule kwa Nabiullahi Ibrahimu palikuwa na utume, kisha pakawa na uongozi wa kuongoza watu, ambapo Nabiullahi Ibrahimu alipopewa utume hakuomba chochote mpaka alipoambiwa inni ja'iluka linnasi imama, mmekufanya kuwa kiongozi kuwa wa watu, akasema wa min dhurriyyati, hilo lipitisha katika kizazi changu. Akaomba rabbana wab'ath fihim rasula. Kwa hiyo alipokuja Bwana Mtume naye akapata vyote viwili, akawa ni nani? Ni mtume. Kisha alipokuwa mtume na ikawa pia kiongozi wa watu, akalipata alilolipata nani? Ibrahim. Ibrahimu alikuwa ni mtume na ni kiongozi wa watu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam naye akalipata lile lile, akawa ni mtume na akawa ni kiongozi wa watu. Wabina khatama. Kuna siku moja kuna nadharia ilikuwa inazuka, wanasema uimama, yani uongozi kwa mashia ni mkubwa kuliko utume, yani uimama, yani uimamu. Na kupeni sababu ya shubaha hii, uongozi kwa mashia ni mkubwa zaidi, yani uimama ni mkubwa zaidi kuliko utume. Ya jamaatul khair, kiaje? Ni tatizo tu la kutokuelewa. Yani mshia anasema ikiwa pana utume na uongozi, na hata kwa Nabii Ibrahim alipopewa utume hakuomba kwanza, kwa sababu utume ala qismain, umegawanyika mara mbili. Kuna utume mtu ni mtume kwa yeye mwenyewe, na kuna mtu ni mtume kwa kupewa utume na kufikisha ar-risala.
Sasa Nabillahi Ibrahimu alipopewa utume tu, lakini hakupewa nafasi ya kufikisha, ya kuongoza umma, hakuomba. Hapo wewe nenda katizame kwamba uongozi wa kuongoza watu ni mkubwa, na ndio maana Nabillahi Ibrahimu akauomba ule uongozi wa kuongoza watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapata huo utume na ule uongozi wa kuongoza watu. Kwa hiyo pakiwepo na utume na pakawa na uongozi, ukawa na uongozi, huu utume na uongozi ni mkubwa sana kuliko mtu kuwa kiongozi peke yake. Mtizame Harun, na hapa ndo napokurudisheni. Haruna na Musa walikuwa viongozi wawili, lakini mbali na ule uongozi wao, viongozi wawili, watume wawili, ni mitume wawili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bwana Mtume mtukufu wa daraja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Bukhari atunaambiwa Bwana Mtume amesema, na hadithi yenyewe sahihi, hii kaisikilizeni. Bwana Mtume anasema, ama tardha an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa, hivi uriziki wewe Ali bin Abu Talib kuwa kwangu mimi wewe Ali bin Abu Talib, mimi na wewe ni sawasawa na Haruna na Musa? Hivi uriziki kuwa mimi na wewe ni sawasawa na Haruna na Musa? Hiyo ni katika Bukhari. Katika Muslim akasema maneno haya, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, kwamba wewe Ali ibn Abi Talib, mimi na wewe ni sawasawa na Haruna na Musa. Illa isipokuwa annahu la nabiyu baadi, hakuna utume baada yangu. Kwa hiyo wewe Ali, hadhi yako wewe Ali, mimi na wewe Ali bin Abi Talib, hadhi yako katika umma wa Kiislamu ni hadhi ya Musa na Haruna. Isipokuwa tu kitu kimoja wewe Ali hukipati, wewe ni kiongozi kweli, lakini huna utume. Haruna na Musa walikuwa viongozi wawili na wana utume. Mimi Mtume Muhammadi ni mtume na ni kiongozi. Baba yangu Ibrahim alikuwa ni mtume na kiongozi, lakini wewe Ali ibn Abi Talib umepata uongozi lakini umekosa nini? Utume. Bina fataha Allahu wa bina khatama. Kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungua uongozi wa umma wa Kiislamu na kwetu ameufunga. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume katika ile siku ya mwisho, katika Hijjatul Widaa, katika hija yake ya mwisho, alipowakusanya masahaba zake akawauliza maswali yafuatayo, akawaambia, alam ta'lamu anni aula bikum min anfusikum, hivi hamjui nyinyi masahaba mimi ni mbora kuliko nafsi zenu? Hamjui nyinyi masahaba kuwa mimi mtume ni mbora kuliko nafsi zenu? Qalu, masahaba wa Bwana Mtume wakamwambia, naam, ndiyo, wewe ni mbora kuliko nafsi zetu. Sadaqta ya Rasulallah, umesema kweli ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Thumma akhadha biyadi Ali, kisha akauchukua mkono wa Ali, farafaaha, akaunyanyua mkono wa Ali, faqal, akasema, man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu, yule ambaye mimi ni mtawala wake basi atambue ya kwamba Ali bin Abi Talib naye ni mtawala wake. Kama ambavyo mimi ni bora kuliko nafsi zenu, basi Ali bin Abi Talib ni bora kuliko nafsi zenu. Yule ambaye mimi nilikuwa ni mtawala wake, basi Ali bin Abi Talib ni mtawala wake. Ndugu zangu, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alipohitimisha uongozi wa umma wa Kiislamu, katika uongozi wa umma wa Kiislamu kwenye nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim.